Tayari? Nataka kusikia sauti zenu. Mko tayari? Haya, tusikilizane na tuazimane masikio. Tukae wale tunahitaji kukaa. Jambo la kwanza, nataka nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tukutane na nyie hapa. Ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wa Dar es Salaam, mabadiliko duniani kama alivyosema Mama Susan, mabadiliko duniani yameletwa na vijana na watu maskini. Na mabadiliko duniani yanaanzia kwenye miji mikubwa, lakini yanaletwa na vijana na watu maskini. Samia hahitaji mabadiliko kwa sababu yeye yuko kwenye comfort zone, yuko Ikulu. Wewe ukihangaika hapo unavuta hewa ya takataka hizi asubuhi mpaka jioni na bajaji yako, baada ya nusu saa utakwenda kwenye kituo cha mafuta, utamlipa hela, atachukua. Akipiga chafya atapelekwa Ulaya kupima. Wewe utahangaika hapa masaa 4 hujapata mteja, utapika uji. Ukienda kununua sukari atachukua pesa hapo, utake usitake. Ukienda kununua vocha atachukua pesa hapo. Kwa hiyo yeye hahitaji mabadiliko. Lakini cha kushangaza, watu ambao mlipaswa kuwa tayari kufa kupigania mabadiliko ili muishi vizuri, hamko tayari kupigania mabadiliko. Hili jambo huwa linanishangaza sana mimi, kwamba watu wa Dar es Salaam ambao mko zaidi ya milioni 5.3, unaenda nchi kama Singapore ambayo ina udogo, Singapore ina kilomita za mraba 700,000 na thelathini, yani 735, 700, 1, 2, 3, 700. Dar es Salaam peke yake ina square kilomita 1590. Yani Singapore inaingia kwenu mara mbili. Kipato cha mtu wa Singapore, per capita income wanaita kwa kizungu, mtu wa Singapore wa kawaida kipato chake ni dola za Kimarekani 64,000 kwa mwaka. Dola za Kimarekani 64,000 ukipiga mara 2700 ni shilingi ngapi? Zaidi ya shilingi milioni 190 kwa mwaka. Hicho ni kipato cha mtu wa kawaida wa Singapore, milioni 190 kwa mwaka. Sasa Singapore ina nini? Ina ukubwa, yani inaingia Dar es Salaam mara mbili, ina watu milioni 6, sawa sawa karibia na Dar es Salaam, ambayo Dar es Salaam ina watu milioni 5.39. Yani Singapore imewazidi watu kama 700,000 hivi. Lakini Singapore ina bahari, ina mlango wa bahari kama mlionao Dar es Salaam. Lakini sisi ni maskini. Kwa nini tuko maskini kwenye nchi ambayo tulipaswa kuwa na maisha mazuri? Sisi tumetoka kwenye ziara, tulianzia Nyasa ambayo ina mikoa ya Mbeya, Njombe, Iringa na Sumbawanga, tukaenda baadaye Lindi, Mtwara na Ruvuma. Tulipopiga mkoa, tumepiga tu mikoa 7, mama akamkamata Lissu, amemwekea kesi ya uhaini, treason. Nitaeleza vizuri baadaye. Sasa tumejionea wenyewe hali ya maisha ya watu wetu. Tumefika Ruvuma, tunakutana na maroli yamebeba makaa ya mawe. Kuanzia unapoanza Masasi, kuanzia unapoanza Mtwara, unaenda mpaka Tunduru. Tumehesabu magari, hujafika hata Tunduru, umechoka. Zaidi ya magari 10,000 yanasafirisha utajiri wa watoto wetu, yanapeleka China na Uchumi wa China na India na Kenya na nchi zingine, watu wetu ni maskini. Makaa ya mawe, maelfu kwa maelfu ya maroli yanasafirisha makaa ya mawe ya Watanzania. Watu wetu mko Dar es Salaam, mnafanya biashara kwenye eneo ambalo limejaa uchafu hivyo. Unaingia kwenye stendi, unajiuliza unaingia kwenye mahandaki ya vita au ni eneo ambalo watu wanafanyia kazi, na mko sawasawa tu. Mnapeana methali kwamba mpaji Mungu aliyeko juu mgoje nini chini, si ndio mnavyopeana? Haya amepanga Mungu. Mungu ndio ametupangia hivi. Kwa hiyo Mungu wetu huyu tunayemjua kwamba ni Mungu wa haki, sio wa upendeleo, ameamua mpendelee Samia na watoto wake, lakini nyie amewachukia sasa. Ndio maana nyie mnaishi vibaya na kagrupu ka watu wachache ambao sasa wamependelewa waishi vizuri, si ndio mnavyoambiwa? Na ndivyo mnavyoamini kwamba Mungu anaweza akaamua wewe hakufanye uwe maskini. Mungu huyu ambaye ameamua nchi hii ameipa Tanzanite ambayo haipatikani kwingine kokote duniani isipokuwa Tanzania. Mungu huyu ambaye ametufanya sisi tuwe nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Unaanzia kule kwetu Tarime ni dhahabu, ukienda Geita ni dhahabu, ukienda Kahama ni dhahabu, ukienda Shinyanga ni dhahabu, ukienda Mbeya Chunya ni dhahabu, ukienda Singida ni dhahabu, ukienda Mbogwe ni dhahabu, ukienda Ruangwa ni dhahabu, ukienda Mbarali ni dhahabu. Sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Na leo asubuhi nilipokuwa naangalia bei ya dhahabu, ile gramu moja ya dhahabu ni shilingi 275,000. Gramu ni ule wembe, ukichukua wembe ukiuvunja katikati kale kamoja ndio gramu moja. Gramu moja ya dhahabu ni shilingi 275,000. Mungu amekuwekea dhahabu, amekuwekea bahari ambayo ina urefu wa kilomita 1600 kuanzia Mtwara mpaka Tanga. Amekupa gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Mungu ambaye ameweka nickel na cobalt inayotumika kutengeneza ndege Tanzania pale Kabanga. Mungu ambaye ametupa madini ya uranium. Mungu ambaye ametupa almasi inayochimbwa pale Mwadui. Mungu ambaye ametupa Serengeti na Ngorongoro. Ametupa ziwa pana kuliko yote Afrika la pili duniani, Victoria. Ametupa ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika la pili duniani, ziwa Tanganyika. Huyo Mungu ametupa mlima mrefu kuliko yote Afrika, kwamba leo alitaka uwe maskini, akaacha kukuweka jangwani, akakuweka kwenye neema hii. Huyo sio Mungu tunayemjua. Nachotaka kusema ni nini? Nachotaka kusema ni nini, vijana wa Dar es Salaam? Umaskini wetu ni umaskini wa kutengeneza kwa sababu ya viongozi wa hovyo walioko madarakani, wanaolindwa na mifumo ya kijambazi ya nchi hii, wanapora rasilimali zetu, wanakabidhi kwa Wachina na Waarabu. Wametufanya sisi tuwe maskini, wametunyima kazi, wametunyima elimu. Sasa wamefanya nyie muamini kwamba maisha yatajipigania yenyewe, kudra za Mungu. Vijana wa Dar es Salaam, lazima mchoke kuishi kwa kudra za Mungu. Lazima muishi maisha yenye uhakika. Ndio maana tumekuja kwenu kuwaomba mtuunge mkono, tutengeneze system ya serikali itakayokuwa inawajibika kwenu, ambayo ikileta ushenzi mtakuwa na nguvu ya kuipiga chini na kuweka nyingine. Ndio tumekuja kuwaomba hapa kwamba tuna rasilimali za kutosha za kugeuza maisha. Haiwezekani katika nchi hii tatizo la ajira haliishi, lakini tatizo la ajira litaishaje kama wewe una nchi ambayo una bajaji zote hizi, una bodaboda kila kitongoji, bodaboda kila kitongoji, una magari. Kwa hiyo mwendesha bajaji hapa stendi ya Mbezi Ukitaka kununua tairi ya bodaboda, fedha inatoka hapa ya Kimara ya Mbezi inakwenda China kununua tairi. Yaani inatoka hapa pesa inaenda kutengeneza ajira China. Wewe utapataje ajira? Kama mwaka 70 Mwalimu Nyerere alitengeneza viwanda vya General Tyres vya kutengeneza matairi ya magari. Iko hivi, nisikilizeni. Nataka niwape principle rahisi ambayo mtaelewa kuhusu uchumi. Uchumi uko hivi. Uchumi ni kama mtu mwenye uchumi tunaweza kumfananisha na ziwa au bahari, na mtu asiye na uchumi tunaweza kumfananisha na mto. Yaani mto huwa haujai maji mengi, hata mvua ikinyesha unaweza kujaa ukafurika, lakini baada ya nusu saa hayo maji hayatakuwepo. Kwa nini? Kwa sababu yanatembea, yanaenda. Lakini ziwa au bahari linakuwa na maji mengi kwa sababu lina utaratibu wa kutunza yale maji muda mrefu. Uchumi wa nchi yetu chini ya serikali ya CCM hautakaa ukawaondoa kwenye umaskini, kwa sababu ni uchumi wa hovyo ambao hautengenezi ajira miongoni mwetu. Yaani iko hivi, tulikuwa Lindi na Mtwara. Watu wa Lindi wanalima korosho. Korosho zinahitaji magunia, magunia ya kubebea. Viazi mnavyokula mjini vinahitaji magunia ya kubebea. Mchele unaokuja mjini unahitaji magunia. Mwalimu Nyerere alianzisha mashamba ya mikonge Tanga. Pale Lindi kulikuwa na mashamba ya mikonge 17. Mtwara kulikuwa na mashamba ya mikonge. Haya mashamba yalikuwa yanaajiri watu, lakini yanatoa nyuzi zinaenda kiwandani. Hivi viwanda vinaajiri watu. Ukitaka kununua gunia unanunua kutoka Mtwara. Kwa hiyo pesa inakuwa miongoni mwetu. Yaani huyu mtu analipwa hela ya korosho imetoka nje, lakini hii korosho inahitaji gunia. Kwa hiyo pesa inatoka nje inakuja ndani kwa mkulima wa korosho, haitoki tena nje, inabaki kwa mkulima wa korosho, ananunua gunia kwenye kiwanda. Hiki kiwanda kinamwajiri huyu kijana. Huyu kijana akilipwa anajenga nyumba, anamwajiri yule kama fundi. Yule akipata pesa anakunywa chai kwa mama anayeuza chai. Huyu mama anamwagiza bodaboda mletee sukari. Bodaboda, pesa inazunguka. Leo pesa inachukuliwa hapa, inaagiza magunia kutoka India. Gunia. Mashamba ya mikonge yamekufa, tunaagiza magunia. Yaani mimi nimeenda kwenye mgahawa. Nimeenda kwenye mgahawa kijijini kule Mbarali. Tumeagiza chips, wanatuletea tomato sauce inaitwa American Garden Ketchup. Tomato sauce ya kutoka Marekani ya American Garden. Watu wa Ilula wanalima nyanya, wanachohitaji ni serikali iwajengee mazingira, izuie hivyo vitu kutoka nje. Pesa ikizalishwa hapa, huyu anayeuza chipsi anunue tomato kwa mtu anaye mwenye kiwanda Mtanzania, yule anunue nyanya kwa mama anayeuza nyanya, yule mama ajenge nyumba. Akishajenga nyumba, fundi apate hela, fundi anunue kitanda kwa mtu anayeuza kitanda, pesa izunguke miongoni mwetu. Leo tunaitoa, tunaenda kununua tomato sauce nje. Utatengenezaje ajira kwa watu wako? Kama leo tunaweza kuagiza sukari, Mama Susan Limo amewaambia tuna nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita 945,000, tunaagiza sukari kutoka nje ya bilioni 560. Sasa nikisema bilioni, sio kama mnanielewa. Bilioni moja ni milioni 1000. Yaani bilioni, ukichukua vijana 1000 ukawapanga kila mmoja ukampa shilingi milioni moja moja, ndio bilioni moja. Yaani bilioni moja ni uhesabu 100,000 iwe milioni, milioni ziwe 10, 20, 30 ziwe 100, 100, 200, 300, 1000, ndio bilioni moja. Tunaagiza sukari kwa mwaka ya bilioni 560, na una ardhi, unachohitaji ni kununua matrekta, uwape vijana wako, ufungue viwanda, wazalishe miwa, watengeneze fedha, wajenge uchumi, wajenge nchi. Serikali ichukue kodi kwenye viwanda, Iongezee hata waaskari pesa. Angalia hao askari hao, hata uniform ni kama wanajishonea mwenyewe. Wewe angalia hizi rangi. Huyu ni kijani iliyopauka inaenda kwenye rangi ya Chadema inakataa. Huyu ni kijani iliyokolea. Kwa sababu ya watu tulionao madarakani hawawezi kufikiria sawa sawa. Nilikuwa nazungumza kuhusu migodi. Unakwenda Chunya, unakwenda Tarime, unakwenda Mbogwe. Mchina anakuja hapa kuchimba mgodi kwenye nchi hii, ana mtaji wa bilioni 1, mashine ka bilioni 1, anashusha vijana wa Kitanzania kwenye mashimo, wao ndio wanachimba, yeye anachukua ile dhahabu anaenda kuuza nje kwao, inatengeneza uchumi wa kwao. Kwa nini? Kwa sababu nyie vijana wa Tanzania hamwezi kupata bilioni 1. Wakati huo huo CAG anasoma ripoti, anasema serikali imefanya matumizi yasiyokuwa na tija, yani kwa kifupi matumizi ya hovyo, yale mnayosikia goli la mama na mnashangilia, ya bilioni 371, bilioni 371. Ungechukua hiyo migodi ukawapa vijana wa Kitanzania, ukachukua mitaji ya bilioni moja moja, bilioni 371, unazungumzia vikundi vya watu labda 3,000, umetengeneza maisha. Na bado hiyo dhahabu ingeuzwa, fedha ingekuja hapa, isingeenda China. Hawa vijana wangepata fedha, angenunua daradara, angekuajiri wewe, angepata fedha, angejenga roji, angemwajiri yule. Fedha ingezunguka miongoni mwetu, inatolewa hapa inakwenda China. Sasa mnategemea hizo ajira mtengeneze kutoka wapi? Kama mna nchi ambayo ina behave kama mto. Yaani sisi tunaagiza toothpick. Mimi sisemi uongo, chukua hivyo vikopo vya toothpick, ziviko hapa. Made in China. Yaani miti inazalishwa Mafinga, Mufindi, inabebwa kama magogo, inaenda China, tunarudishiwa toothpick. Yaani iko hivi. Yaani Wasukuma wanalima pamba, Wasukuma wanalima pamba Simiyu, wanalima pamba Shinyanga, wanalima pamba Mwanza na Geita. Tunahitaji pamba za kwenda hospitalini kama gozi za kusafisha vidonda. Tunauza pamba kwa kilo shilingi 800, inakwenda nje, alafu inarudi kama gozi kadogo hivi tunanunua 20,000. Tunauza pamba inaenda, kakirudi kale kamfuko ka Pampers tunanunua shilingi 30,000. Unatengenezaje ajira katika mazingira kama haya? Tunahitaji serikali itakayokuwa na majibu kwenye maisha yenu. Iko hivi ndugu zangu, kiwandani peke yake ndio anaweza kuajiriwa mtu aliye na elimu na yule asiyekuwa na elimu. Kiwandani peke yake. Kiwanda kitaajiri injinia, lakini vile vile kitakuwa na mama ntilie pale kuuzia watu kiwandani chakula. Kiwanda kitaajiri injinia, kitaajiri na dereva wa kutoa mizigo kiwandani. Kiwanda kitaajiri technician, lakini kitaajiri na mbeba maboksi. Kama tuna nchi ambayo hatuwezi kuzalisha, hauwezi kuwa na basic industry. Nilipokuwa bungeni mwaka 2017, mama Susan anakumbuka. Mwaka 2016 nilikuwa waziri kivuli wa nishati na madini. Wakati bwawa la Mwalimu Nyerere linaanza kujengwa, nikaishauri serikali ya CCM chini ya Rais Samia, Magufuli na huyu Samia wakiwa pamoja. Nikamwambia hivi, Mheshimiwa Rais, unataka kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere. Nchi hii Mungu ametujalia, ametupa chuma. Tuna mlima unaitwa Mchuchuma hapa Ludewa, Njombe, kwa watu maskini wa kutupa. Yaani mali iko pale, watu wanatembea bila viatu katikati ya utajiri. Watu wetu ni maskini. Bob Marley anasema kwenye wimbo wake wa Rat Race, in abundance of water a fool is thirsty. Katikati ya ziwa watu ni maskini. Yaani katikati ya wingi wa maji watu wanakuwa na kiu. Ndio Tanzania hii. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, kabla hujaanza kujenga Hujaanza kujenga bwawa la Mwalimu Nyerere, litahitaji chuma, tunahitaji nondo, tunahitaji kila aina ya chuma. Kabla hujaanza kujenga SGR, hata haya manini haya wanayoita rapid transport system hizi, BRTs, mnahitaji mwendo kasi. Kabla hujaanza kujenga, tuwe kwanza na chuma chetu. Mungu ametupa mlima hapo naitwa Mchuchuma, alafu kilomita 50 akaweka makaa ya mawe ya kuyeyushia hiki chuma. Tujenge kiwanda chetu cha chuma kwanza. Kile kiwanda kilikuwa kinaenda kuajiri vijana 6,000. Yaani hao 60,000, amini sio 6,000. Vijana 60,000 hao wamepata direct employment, yani ajira ya moja kwa moja. Hapa tujazungumzia makampuni ambayo yangefanya subcontractors mle. Hili lingesevu chakula, hili lingewauzia karatasi za kuandikia, hili lingewauzia kompyuta, hili lingewauzia chakula. Watu walioajiriwa moja kwa moja 60,000. Mind you, tangu uhuru serikali hii imeajiri watu 520,000. Yaani ukiona hao askari, si jeshi, si walimu, si wako 520,000, tumia 1%. Sasa ulikuwa unajenga kiwanda kimoja tu ambacho kingekuajiria watu wako 60,000. Sasa watu 60,000 piga kwamba wana familia ya watu wanne wanne, ni maelfu ya watu, maraki ya watu. Sasa unajenga kiwanda chako cha chuma, tuna chuma cha kuzalisha miaka 100. Gharama ya kujenga kile kiwanda ilikuwa dola za Kimarekani milioni 3. Milioni 3 ambazo ni bilioni 7, yani trilioni 7.8 za Kitanzania. Unajenga kiwanda ambacho ungetumia kuzalisha chuma kwa miaka 100. Sio kama mnanielewa? Hivi mnanielewa vizuri nyie? Wanaonielewa wanyoshe mkono tu. Wote mnanielewa? Yaani unajenga kiwanda cha kuchimba chuma miaka 100. Mungu amekupa hapa makaa ya mawe ya kuyeishia hiki chuma na akakuwekea mlima wa chuma hapo unaitwa Mchuchuma. Alafu pale Iringa akaweka mchanga wa kusafisha hicho chuma. Angalia Mungu alivyotupendelea. Yaani vitu vyote hakuna tunachoagiza kutoka nje ili tupate chuma chetu, tupate nondo zetu za kujenga nyumba, tupate nini. Nikamwambia Mheshimiwa Rais, jenga kwanza kiwanda hiki. Alafu sasa wale Waarabu wanaokuja kutujengea bwawa la Mwalimu Nyerere waambie hivi, mkataba shilingi ngapi? Labda shilingi trilioni 5. Haya, sisi tunakulipa trilioni 5 hizi hapa. Lakini kwenye mkataba unawaambia sisi tuna sheria ya local content. Kila kinachopatikana Tanzania utanunua hapa. Kwa hiyo chuma utanunua hapa. Kwa hiyo unampa pesa kwa mkono huu, alafu unazirudisha kwa mkono huu. Zinakuja kukutengenezea uchumi. Hawakunisikiliza, hawakutusikiliza, wakatupuuza Chadema. Mwaka jana serikali ya nchi hii imeagiza chuma kutoka nje cha dola za Kimarekani bilioni 1.2, yani trilioni 3. Yani kwa mwaka tumeagiza chuma cha trilioni 3. Sasa huu ni mwaka mmoja. Mwaka juzi, mwaka ule mwingine, kwa miaka miwili mitatu tumeagiza chuma cha trilioni 10. Wakati tulikuwa tunajenga kiwanda chetu cha trilioni 7.8, tuchimbe miaka 100 na fedha ibaki ndani ya nchi yetu. Na Kenya wanunue chuma hapa, na Ethiopia wanunue chuma hapa, na Burundi wanunue chuma hapa, tutengeneze ajira kwa watu wetu. Tukachukua, tukakataa, yani kwa Kikurya ni Mkuria. Yani Wakuria tunasema ichinyanyi. Yani wewe umekula umeshiba, umebakiza chakula, unaona na mtu mwingine akila, unachukua mchanga unakimwagia ili ashinde njaa. Yani roho mbaya. Yani kujenga kiwanda hapa, ili pesa ibaki hapa, izunguke humu, hicho kiwanda kikulipe corporate tax, hicho kiwanda kikulipe pay as you earn, ili serikali ipate mapato makubwa zaidi. Watoto wenu mliosomesha wanakosa walimu wakati shule zipo, wapate kazi. Askari waongezee mshahara na waongezeke. Serikali ikaona bora itoe hizo hela ziende nje, alafu inakuja kuambia nyie hakuna ajira, na nyie mnapiga makofi, nani kama mama? Na mnasubiri, mnaomba Mungu, Mungu huyu tunayemjua ambaye ana kazi nyingi aje kuwabadilishia maisha, wakati Maisha yako mikononi mwenu. Nyie mnajifanya mko bize na Yanga na Simba. Mama anajua kwamba nyie shida yenu ni Simba na Yanga, anatoa goli. Na unakuta mzee mzima tumewapiga, tumeingiza milioni 10, wakati anaenda kulala njaa. Mmerogwa nyie. Kuna shida kwenye site zenu. Kuna shida. Sio bure. There is a problem hapa Tanzania. Kwa sababu nani aliyewaroga nyie watu? Na mnaona ni vitu vya kawaida. Na Lissu anakamatwa, watu wanafikiri amekamatwa, si Lissu sio mwizi. Lissu amekamatwa kwa kuwasemea hawa. Haya, tukinyamaza sisi mtauzwa nyie. Nchi inauzwa, inapigwa mnada. Na mnategemea sisi tutaendelea kupiga kelele wakati tukikamatwa nyie mko busy na Simba na Yanga. Tutafika sehemu tutakaa kimya, na tukikaa kimya mmeisha. Na waambieni ukweli, tukikaa kimya, hebu fikiria hivi, nchi na bandari inazungukwa na nchi 7 landlocked. Nchi 7 landlocked. Yaani ili mtu aendeshe gari Burundi, ili mtu aendeshe gari Rwanda, ili mtu aendeshe, ili greda iende kulima barabara Kongo, inapita kwenye maji ambayo Mungu ametupa bure. Unachohitaji ni kujenga gati. Gati ni kama stendi, sehemu ambayo meli itakuja isimame, ishushe mzigo. Ikishusha mzigo, wanakulipa pesa kwa kupita kwenye maji aliyokupa Mungu bure. Bandari ipo, Mwalimu aliiacha, aliikuta kabla ya wakoloni na Mwalimu akaiendeleza. Magufuli alinunua mashine za 0 hours akaziacha pale. Mimi ni miongoni mwa watu tuliotofautiana sana na Magufuli, lakini kwenye swala la rasilimali za nchi hii he was stable. Very. Wameacha mashine pale bandari. Sisi tuko milioni 63. Dubai wako milioni 3, milioni 3. Mwaka 61 Dubai ilikuwa na watu 70,000. 1, 2, 3, 4, 70. Nyie Dar es Salaam mko milioni 1.5. Walikuwa 70,000 mwaka 61. Wanatembea jangwani wanaokota tende, dates. Peku, wanaokota tende mwaka 61. Mwaka 63 sisi tuna chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 69 Dubai inavumbua pipa la kwanza la mafuta. Leo wako milioni 3. Watu milioni 3. Sisi tuko milioni 63. Kwamba sisi watu milioni 63 ni ndondocha. Hatuwezi kukaa pale tukasimamia bandari yetu. Kongo wakaingiza hela, Burundi wakaingiza hela, Uganda wakaingiza hela, Malawi wakaingiza hela, Zambia wakaingiza, kwamba hatuwezi. Tumewapa Dubai watu milioni 3 ndio watuendeshe sisi mpaka kiama atakaporudi Yesu. Tuna akili timamu sisi? Unaondoaje tatizo la ajira? Hizi hapa barabara za mwendo kasi, labda mtanielewa. Iko hivi, serikali imechukua kodi yako, yangu, ya yule, ya mwingine, wamejengea hizo BRT na zingine wamekopa. Sisi ndio tutalipa. Sisi ndio tutalipa. Wamejenga hizo barabara za mwendo kasi hapo. Hizo hapo. Wamenunua magari, kusimamia gari liende posta lirudi hapa, liingize fedha na lina barabara yake ambayo haingiliwi. Hawawezi, yamekufa yote. Kwa sasa hivi wanatafuta mwekezaji wa kusimamia hizo BRT. Wanasema hivi, wana mpango wa kumpa mtu kutoka Uarabuni ndio alete magari yake hapa. Wewe ukipanda basi kutoka Kimara umlipe Mwarabu, akipata faida aende kujenga Uarabuni. Sasa mimi nawauliza, kuliko mpe Mwarabu, kwa nini usimpe hata Shabibi? Shabibi ni CCM, ni mbunge wa CCM, au mpe Abudi, ni ma CCM wenzenu. Lakini wale wakiingiza pesa zitabaki kwenye mzunguko wetu, lakini wanataka wampe Mwarabu. Tukisema haya tunaonekana wabaya. Haya ni mambo mabaya, haya ni mambo ya kunyamaziwa. Haya ndio mnataka tukae kimya, alafu mnakatisha watu tamaa. Mnazungumza Simba na Yanga, watoto wenu hawajui destiny yao. Mnafanya kazi kwenye mazingira haya, mmekula utumbo na vichwa vya kuku katikati.
Ya utajiri, watu hamna uhakika wa sehemu ya kulala. Alafu mpaka mfanyiwe nini nyinyi? Nani aliyewaroga? Watoto wenu wanakwenda shuleni, afisa elimu analipwa hela na serikali, anapewa gari ya serikali, anapewa nyumba na serikali, asimamie elimu. Yeye hasomeshi mtoto kwenye hiyo shule anayoisimamia, alafu mtoto wako ndio anasomesha hapo. Neno la Mungu linasema hata wabaya wanajua kuwapa wawapendao vilivyo vyema. Hakuna mtu ambaye mtoto wake atamuomba mkate ampe jiwe, au atamuomba samaki ampe nyoka. Kama afisa elimu anayetakiwa kusimamia elimu haamini hiyo elimu, inakuwaje mtoto wako atasomea? No wonder Tanzania ni nchi yenye madini ya Tanzanite, haipatikani kwingine kokote duniani, lakini nchi inayouza Tanzanite kuliko zote duniani ni India. Na wakataji na watu walioajiriwa na Tanzanite kwa wingi ni Wahindi. Mtoto wako anaenda kusoma shuleni, panzi ana miguu mingapi? Watoto wa Wahindi wanasoma namna ya kuchukua Tanzanite ya wajinga waondoke nayo. Alafu mko sawa tu, mnaona mko sawa tu, mko relaxed. JKT Ruvu, si Simba, si Yanga, ndio mijadala yenu. Nani anawaroga nyewe watu? Dar es Salaam mna disappoint nchi hii. Nyie ndio watu ambao mlipaswa kuwa mstari wa mbele kupigania taifa hili. Taifa letu linauzwa, limetekwa, kuna state capture. Kuna kikundi cha watu wasiozidi 20 wanamiliki nchi, wanatesa watu wengine. Askari hao wanaotumiwa nao wanateseka. Tulikuwa mimi natembea, watu wa usalama wa taifa wananifuatilia. Mimi siogopi kufa, lakini unafia nani kama watu wenyewe ndio sisi? People were not serious. Lissu alipigwa risasi 16, amesimama kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Leo Rais Samia anataka kumfunga na kesi ya treason. Hukumu ya treason ni kunyongwa mpaka kufa. Mtu ambaye Mungu ndiye aliyemuokoa, leo unataka umuue. Chini ya Rais Samia, ndani ya miaka 3 amemshtaki mwenyekiti Mbowe kwa kesi ya ugaidi ya uongo ambayo hukumu yake ni kunyongwa. Leo anamshtaki mwenyekiti wetu kwa kesi ya uongo ambayo hukumu yake ni kunyongwa mpaka kufa. Alafu nani anasimama hapa anatuambia sisi tuende kwenye uchaguzi ambao kiongozi wetu ameshtakiwa kwa kesi ya uongo ambayo ni ya uongo kabisa? Na watu mpo mtaani mnacheza pool, mnategemea maisha yatajibadilisha yenyewe, mnategemea Mungu atatuma malaika aje kuambia haya. Nani aliyewaroga? Lazima tubadilike. Tumekuja kwenu kuwaomba kwamba badilikeni. Maisha haya hayatajibadilisha yenyewe. Maisha haya yatabadilishwa na wananchi wanaojitambua ambao wako tayari kwa mapambano ya kupigania nchi yao. Tusikubali nchi yetu hii iwe nchi ya watu wachache wanaotutesa sisi. Kila mtu anaweza kuishi vizuri, kila unatembea kwenye nchi ambayo ina umri wa miaka 63. Tulikuwa kwa mgao hapo chini hapo, gari zinakwama kwenye mji mkuu wa nchi, nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi duniani. Nchi ya Kagame alisema akipewa bandari ya Dar es Salaam peke yake, bandari ya Dar es Salaam peke yake atalisha nchi za Afrika Mashariki na Kati. Bandari ya Dar es Salaam. Sisi tumejaliwa neema ya kila aina. Watu wetu ni maskini, wanateswa na kikundi cha tunazungumza kuhusu vitu vya kawaida, madawati shuleni. Tunazungumza kuhusu matundu ya choo. Tunazungumza kuhusu maji. Lini tutazungumza kuhusu makazi bora kwa kila mtu? Unakwenda nchi kama Norway, mtu asiyekuwa na kazi analipwa na serikali. Norway wana gesi tu ambayo sisi ukienda Mtwara na Lindi tuna gesi futi za ujazo trilioni 57.5. Tunakwenda kuomba Norway msaada, ambao sisi tuna gesi nyingi kuliko wao. Norway haina dhahabu, Norway haina chuma. Norway wamewekeza kwenye akili za watu. Mwalimu Nyerere alisema ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, Watu tunao, inahitaji ardhi. Ardhi tunayo, ardhi yenye rutuba, ardhi yenye madini, ardhi yenye miti, ardhi yenye kila kitu. Tunahitaji siasa safi na uongozi bora. Nchi yetu ina watu, nchi yetu ina ardhi. Kinachokosekana ni siasa safi na uongozi bora, na hatuwezi kuipata bila kupigania mfumo ambao utatupa viongozi wanaowajibika. Sisi Chadema tumesema no reforms, no election. Sasa tunajua kuna vyama vingine puppet vitakavyotumiwa na CCM. Sisi tumekataa kutumiwa na CCM. Tunataka mfumo ambao utawezesha kura yako na mimi iwe na thamani. Leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amepigiwa simu hapa na mama mmoja, na alisema mwenyewe, hamkumsikia? Alisema yeye mwenyewe kwamba mama mmoja amempigia simu hapa Dar es Salaam, ameenda hospitali, anaambiwa anunue mkasi, anunue pamba, sina gloves. Yule mama akaona sina uwezo, akampigia mkuu wa mkoa anataka msaada. Mkuu wa mkoa akamwambia kama huwezi kununua hivyo, nenda mume wako akufanyie operation. Amesema mwenyewe Chalamila. Mpaka sasa hivi yuko kwenye ofisi ya umma hajatolewa. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa mkoa hamumchagui nyie. Mngekuwa mnamchagua, kesho yake wananchi wangemuondoa. Lakini vile vile hata yule aliyemteua hajawajibika kumuondoa kwa sababu hakuogopi wewe. Kwa sababu wewe kura yako haimuweki. Rais Samia angejua kura yako ndio inamuweka, angemfukuza Chalamila kutoka ofisini kwa kucheza na bosi wake. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ibara ya 8, msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi ni wananchi. Na sehemu B inasema wajibu wa serikali namba 1 ni kustawisha maisha ya watu, ni kufanya wewe utoke kwenye maisha duni kwenda kwenye maisha mazuri. Ndio wajibu wa serikali, na serikali itawajibika kwako. Sasa kama serikali inakujibu kwamba nenda ukamfanyie mke wako operation, hiyo serikali inawajibika kwako? Haiwajibiki kwako kwa sababu inajua kura yako haiwezi kumweka madarakani. Sisi tumesema tunahitaji mfumo wa kiuchaguzi ambao kura ya mwananchi ndio itamweka kiongozi madarakani. Mkituweka sisi Chadema, tukishindwa kutekeleza yale tunayoyaahidi, muwe na nguvu ya kutupiga chini na kuweka watu wengine ili tuheshimiane katika taifa hili. Ndilo tunalolipigania. Hilo ndilo tunalolipigania. Wangapi wanaunga mkono kwamba wako tayari kuunga mkono mapambano haya ya kudai tume huru ili wote tuchague? Nyosha mkono tu. Waandishi wa habari mnaona. Watanzania wanasema no reforms, no reforms. Bila mabadiliko ya kisheria hakutafanyika uchaguzi. Mimi na Tundu Lissu tulichaguliwa na mkutano mkuu wa chama chetu, ukatuambia no reforms no election. Hatutabadili msimamo, tutasimamia maazimio ya mkutano mkuu. Sasa kama kuna wale watu wanatuambia twende tu CCM itupe viti, sisi hatuhitaji viti vya kupewa na CCM. Sisi tunahitaji viti vya kupewa na wananchi. Ili nikisimama bungeni, ili Susan Lyimo akisimama bungeni, asisimame kumshukuru rais, asimame kukuzungumzia wewe mwananchi uliyempa kura, sio kumshukuru rais. Tunahitaji mtuunge mkono. Tunahitaji saini milioni 15 ambazo kila mtu ataandika kwenye karatasi ya petition. Iko hapa. Hii hapa. Tunahitaji kila mtu ajisajili hapa. Hapa. Tutapanga mstari tukimaliza. Tutapanga milioni 15 za Watanzania ambao hawataki wizi wa uchaguzi katika nchi. Tukishazipata tutazipeleka Umoja wa Mataifa, tutazipeleka Ulaya, kila sehemu kwamba Watanzania hawataki wizi wa uchaguzi na majina yao haya. Tunaelewana vizuri? Hii kazi haiwezi kufanywa na mgawe peke yake. Mama unayeuza nyanya, chukua jukumu hilo, kwa sababu bila hivyo hutabadilisha maisha yako, utateseka maisha yako yote. Kila mtu atimize wajibu wake. Nyie mnao saini, tulia kwanza tumalize. Nataka kumalizia mambo matatu, mtasaini. Ndugu wa Tanzania, Lissu yuko ndani na sisi tumerudi hapa. Hatutaondoka Dar es Salaam hii mpaka baada ya kesi. Tunahitaji wote tarehe 24 tukutane pale Kisutu kumuunga mkono na waone Watanzania wanamuunga mkono. Akiletwa pale aone Watanzania wanamuunga mkono. Na Tutawaalika mabalozi wa nchi zote, tutaalika nchi zote za nje, wakituletea fujo dunia ione kwamba serikali hii ni ya kidikteta, imetaka kuumiza watu wanaokwenda kumwona kiongozi wao. Hatutafanya fujo, na ninawasihi usibebe hata jiwe, beba kopo lako la maji, funga kitambaa cheupe hapa kuonesha tunataka amani, lakini tunamuunga mkono kiongozi wetu ambaye amepewa kesi ya uongo tarehe 24. Na sitaki mshangilie hapa na msionekane. Sisi tutakwenda mtaa kwa mtaa mpaka tarehe 24. Tunataka siku hiyo pale Kisutu pasimame stand still. Wangapi wako tayari watakaojitokeza siku hiyo? Kama unaendesha bodaboda, kuacha siku moja haitakuzuia kura. Kama unapika chai, kuacha siku moja haitakufanya ufe. Ukiacha siku moja ikabadilisha maisha ya mtoto wako apate elimu bora, anufaike na rasilimali za nchi hii, utakuwa umemtetea yule mtoto wako, malaika wa Mungu ambaye anaandaliwa maisha mabovu na kina Samia Suluhu Hassan. CCM imekuwa madarakani kwa miaka 63, haiwezi tena kubadilisha chochote. Iko hivi, matatizo hayawezi kutatuliwa na kiwango kile kile cha fikra kilichosababisha matatizo hayo. Haiwezekani. Matatizo ya kukosa maji, matatizo ya elimu bovu, matatizo ya miundombinu ya hovyo, matatizo ya kila kitu yamesababishwa na CCM. Haiwezekani leo CCM wakatatua hayo matatizo. Unahitaji watu wengine wenye fikra za juu zaidi ambao watabadilisha matatizo hayo. Sisi tukichukua nchi hii hatutaruhusu ajira za vijana wetu ziende China. Tutaruhusu nyie ndio mfanye kazi kwenye migodi yetu na mtengeneze utajiri miongoni mwenu. Tutafungua kiwanda cha Dar Textile ambacho kimegeuzwa kuwa magodown. Tutaleta pamba, tutatengeneza kanga na nguo hapa ili nyie mpate ajira pale Dar Textile, mfanye kazi na mjenge nyumba, muishi maisha mazuri. Hatutaruhusu kuagiza toothpick kutoka China, tutajenga viwanda hivyo hapa. Hatutaruhusu kuagiza chuma nje wakati tuna chuma. Hatutaruhusu madini yetu yachukuliwe na Waarabu na Wachina wakati watu wetu hawana ajira. Tutatengeneza hayo ndani ya nchi yetu. Tunahitaji mtuunge mkono. Tunahitaji msikie uchungu Chadema inavyoguswa, kwa sababu Chadema ni sauti yenu. Kiungeni chama hiki mkono, kichangieni. Wanasema tusipoingia kwenye uchaguzi chama hiki kitakufa. Kama Chadema inakufa kwa kusimamia ukweli, na Watanzania mtaikataa Chadema kwa kusimamia ukweli, mimi nasema na ife tu. Hatuko tayari kusimamia uongo ili tuwe hai. Tuko tayari kusimamia ukweli na tufe kwa ukweli huu. Kwa wale wanaotutabiria kifo, tuko nawaambia mwelewe, tuko tayari kufa kwa ukweli kuliko kuishi kwa uongo. Hatuko tayari kufumbia macho rasilimali za nchi ili tuishi. Tuko tayari kupigania rasilimali hizo zituwe ili watoto wetu waje waishi maisha mazuri. Hilo na mimi na Lissu ndio tunalisimamia. Hilo tutalisimamia mpaka tone la mwisho la damu yetu. Na walifikiri wakimkamata Lissu wakamweka ndani, tutakaa ndani tunalia. Hii tume inayotuambia tukasaini maadili, yenyewe haina maadili hata moja. Watu wanaoiba uchaguzi wana maadili? Dar es Salaam hii tuna mitaa 500. Mitaa 500. Mwaka 2014 tulikuwa na mitaa zaidi ya 200 hapa. Leo eti Chadema hii imeshindwa mitaa yote 500 na sisi imeshinda mitaa yote 500. Inawezekana kwamba hakuna hata mtaa mmoja hapa Dar es Salaam unaiunga mkono Chadema? Alafu watu wanatuambia tuende hapo tukafanya huo ujinga. Zimetumika bilioni 271 kwenye uchaguzi wa hovyo. Katiba yetu inasema ibara ya 27(2), wajibu wa Mtanzania, wajibu wako na mimi na yule na yule ni kuhakikisha unalinda rasilimali za nchi, ni kuhakikisha unapiga vita ubadhirifu. Kwenda kutumia pesa kwenye uchaguzi ambao tunajua matokeo yake tayari, huo ni ubadhirifu, ni kukiuka katiba ibara ya 27. Na ibara ya 26 inasema kila mtu ana wajibu wa kutii katiba. Tuna wajibu wa kutii katiba. Msikubaliane na uhuni.
Msikubaliane na uhuni unaoitwa uchaguzi hapa. Kama wanataka tubadilishe mifumo iwe huru. Haiwezekani leo tunaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga, wewe bwana mwenye jezi ya Yanga, alafu refari Manara, itakuwaje? Mtu atachezewa faulu katikati ya uwanja, Manara atatenda kwenye tuta la penalty. Uongo kweli? Haiwezekani. Hii tume inayosimama inasema inaizuia Chadema kushiriki uchaguzi wa mwaka huu wakati haina mandate. Ukisoma kifungu cha 162 cha sheria, mimi nilikuwa bungeni, nimehusika kutunga sheria. Hakuna sehemu yoyote inayoipa tume mamlaka ya kudisqualify chama chochote kisishiriki uchaguzi. Haipo. Katiba ya nchi, hata kanuni zao haziwapi hayo mamlaka. Ndio maana tumesema no reforms no election, kwa sababu ya watu wajinga kama Ramadhani Kailima hiyo. Tumekataa na hatutawapigia magoti. Tunachotaka ni haki, na haki haiombwi, haki inapiganiwa, haki inadaiwa.